Wapenzi watazamaji wangependa kukufahamu kwa mara ya kwanza, labda pengine ndo wanafungua video.
Okay, kwa majina mimi naitwa Amina Gasulo. Ni binti mrembo, ni binti mashuhuri, ni binti mchapakazi, ni binti ninayehusika hasa katika masuala mazima ya mapenzi. Ni binti ambaye ninayepatanisha wale watu walioachana, ni binti mshauri hasa katika kipengele cha mapenzi. Basi ndugu watazamaji mnaonitazama ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania na nchi zingine, karibuni kunitazama binti mimi kutokana na mada itakayozungumzwa hapa hivi leo.
Hebu tugusie ni wanaume wa design gani ambao kwenye mapenzi hao wanakuna hatari, ni wanaume wa design gani?
Wanaume kwenye mapenzi ni wanaume wote wanaokuna, japo kuna wengine wamezidiana uwezo, nguvu, ujuzi, ila ni wanaume wote wanakuna kutokana na mwanamke watakayekutana naye, au binti au msichana au mdada watakayekutana naye. Ni wanaume wote wanakuna, hakuna mwanaume ambaye hakuni.
Okay, asante. Sasa leo tuzungumzie, unajua kuna tabia za wanawake ambazo wanaume huwa wanazitafakari sana. Utakuta mwanamke anaombwa namba, hataki kutoa. Akiombwa akivumiliwa kama mara ngapi, unakuta ndio anatoa. Lakini kuna wanawake wengine tena unakuta amekubali kufanya mapenzi lakini anakataa. Anakataa. Dalili gani utagundua kwamba huyu yuko tayari kutoa namba na huyu yuko tayari kufanya akiwa geto? Vitu gani ambavyo utagundua? Wanaume wameshindwa kugundua hilo tatizo.
Kwa mfano kama mimi ni mwanaume nimekutana na binti, yani kwanza kabisa nitamtamani, maana pale nakuwa sijampenda, kwanza nakuwa nimemtamani, maana mabinti wametofautiana, kuna wengine wana vishuntu, wengine hawana vishuntu. Ninapomaanisha vishuntu ni lile umbo dogo dogo kama langu mimi, kama mimi nina kishuntu. Sasa vile vile kwa mfano nikikutana na mwanaume akiniomba namba, mimi nitampatia, sababu nitakuwa najua ni kipi anakitaka, sababu pale anakuwa bado hajanipenda, bali anakuwa amenitamani kutokana na umbo langu.
Ehe, sawa, utampatia. Sasa kama je, kuna wale ambao utakuta anakataa kutoa namba, lakini ukikutana naye siku nyingine atajivuta atakupatia. Sasa au inakuwaje mpaka na kukatalia namba kwa mara ya kwanza hivyo?
Ina maana pale anakuwa hakuamini, pale anakuwa hakuamini, pia vile vile anakuwa anasita. Kwa hiyo kwa mara nyingine utakavyokutana naye mara tatu, mara kadhaa, pale ndipo anakuwa na moyo wa kutoa namba. Pia vile vile mwanaume lazima uwe na swaga kutoka, yani mwanamke kwanza anakukataje kama wewe ni handsome boy, yani ni mzuri, una sura nzuri, una kidevu kizuri kinashikika, binti hawezi akakukatalia. Yani ni swaga zako tu, au the way jinsi ambavyo umevaa hawezi kukukubalia kama uko ovyo.
Okay, sasa tuangalie wale wanawake ambao unakuta ameenda geto kwa mara ya kwanza, lakini amefika kabisa geto, lakini anakataa kufanya mapenzi. Hii tabia hii inakuwaje kwa upande wenu?
Pale anakuwa ni mwoga sababu ni mara ya kwanza kukutana naye. La kwanza kabisa, yani ukishakuwa na binti au ukishakuwa na mpenzi, usikimpelekee yani swala moja kwa moja la mapenzi. Lazima muwe naye karibu, lazima yani umgundue huyu anapenda nini, huyu anataka nini, wakati huu nifanyaje. Kwa hiyo yani lazima ni umjali binti. Kwa hiyo vile binti unavyomjali pia anakuwa naye ana ule moyo ule na wewe wa kukujali. Kwa hiyo inatokea kesho na kesho kutwa ukimwomba penzi hawezi kukunyima, sababu anakumbuka kuwa huyu Juma ananijali, rahazazi wangu ananijali, kila kitu nitakachompa ananijali, ndio ananifanya na ng'ara, ananifanya na trend mitandaoni, ni kwa sababu yake. Kwa nini nisimpe raha yake anayostahili kupewa? Pale ndipo binti anakuwa mwepesi kutoa penzi kutokana na matunzo uliokuwa unampatia wewe mwanaume hapo awali.
Okay, ni mboo gani ambazo zinakuwa tamu kati ya hizi ambazo nitakutajia? Kuna mboo ambazo zinakuwa zimepindia juu, chini, zipi ambazo zinakuwa tamu?
Mboo zote ni tamu tu, kutokana na ujuzi wako tu. Hakuna mboo ambayo sio tamu, zote ni tamu, zote ni zina ladha, ila tu ukitaka uyaone mapenzi machungu, msikurupuane kama kuku, lazima muandaane. Mboo ni mboo tu, hakuna mboo chungu.
Ehe, tugusie hapo kwenye kuandaa, kwa sababu wanaume wengi wamekuwa na tatizo la kukurupuka tu na hawajui madhara yake. Kwa upande wako, kwa upande wa mwanamke, hivi madhara makubwa kuto kumwandaa mwanamke katika mapenzi ukiachilia magonjwa ni yapi?
Lazima muandaane ili, yani lazima muandaane kabisa. Lazima mwanamke alainike na mwanaume pia alainike, msikurupuke. Kuna process za mapenzi, kuna process yani ninavyosema process.
Okay, nikukatishe. Kwa wewe ambaye bado ulikuwa unahitaji kufanya na sisi tangazo lolote aidha la biashara, basi hapo chini ya video yetu uta drop comment namba yako, zeni tutakupigia. Baada ya kukupigia, basi unaweza ukashare na sisi tangazo, lakini sio tangazo ambalo halihusiani na mapenzi, na maanisha lihusiane na habari za mapenzi. Kwa mfano, kama una dawa za nguvu za kiume, lakini una dawa ambazo zina uwezo wa kuongeza uume, lakini vile vile una dawa ambazo zinaweza zikasafisha au kutibu sehemu za siri ambazo wengi wamekuwa na changamoto hiyo, kudrop comment kwenye section comment kwa ajili ya hivyo. Lakini vile vile hatuhitaji watu ambao mtafanya biashara ambazo ni za uongo. Tutahitaji kuprove dawa hizo, lakini baada ya kuprove basi, lakini ziwe na kiwango amini kuthibitishwa na TBS. Kwa hiyo ili kufanya promotion ya matangazo, na unaweza uka drop comment hapo chini ukatuambia biashara yako, lakini vile vile tukakutajia gharama za kupromote matangazo yako, basi tukawa tunarusha matangazo yako tunapoendesha vipindi vyetu. Tupo na dada Mapenzi ambaye anatuelezea zaidi kuhusiana na hili. Hebu tuambie how unawezaje ukakaa juu ya mwanaume ambaye tayari mboo yake amefanya amechoka, lakini imesimama kiasi kidogo. Huyu mwanaume unafanyaje naye mapenzi na inaleta hamu gani? Yaani mwanaume ambaye umefanya naye sex kwa mara ya kwanza, mmemaliza, mara ya pili mmerudi ku do something, lakini mashine yake haipo strong, ipo haijakakama, unafanyeje?
Okay, nikisha kuwa tayari pale na mpenzi wangu, tumefanya naye mapenzi, lazima kwanza tuende tukaoge ili kurudia tena zoezi. Sasa zoezi lile nitakavyolirudia lazima tuchezeane ili tunaanza upya tena. Kwa hiyo pale tukishachezeana, nitahakikisha mwanaume uume wake unasimama, nitamshika sehemu kadhaa. Kwanza kabisa nitaanza kumshika masikio yake kwa kutumia mikono au ulimi. Pili, nitashika chuchu zake, nitazinyonya, nitazivutavuta hivi na mikono na mikono. Nitaenda kwenye garden love, nitachukua ulimi wangu, nitaupapasa ulimi wangu mpaka kwenye kitovu chake. Pia vile vile nitaingia mpaka sehemu yenyewe, sehemu mashuhuri, sehemu maarufu, sehemu niliyokuwa ninahitaji mimi. Nitagusa mpaka kwenye mkongojo wake. Nitakavyoukamata ule mkongojo wake, nitaunyonya huku nikiwa nachezea pumbu zake.
Hebu tuzungumzie raha ya pumbu ambayo anaisikia mwanaume. Kuna wengine hawajui kuchezea. Unachezeaje pumbu?
Pumbu za mwanaume unavyochezea, hasa akiwa amelala kwa for example kifo cha mende, ambaye mwanaume anakuwa chini, mwanamke anakuwa juu. Cha kwanza kabisa lazima nimnyonye. Nachukua kinywa changu, naingiza mboo yake, namnyonya taratibu Taratibu. Basi pale ninavyomnyonya nakuwa nashika pumbu zake, nakuwa kama nazichezea chezea hivi zile mbegu zake taratibu taratibu. Pale ndipo hisia zilipo, ndipo hisia zinajikusanya taratibu. Inavyoendelea kukusimama, inasimama, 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 na mimi tayari nakuwa nimeshapata mashamsham, nimeshapata hisia, sababu tayari nakuwa nipo juu ya mwanaume. Lazima niingize uume, lazima nichukue uke wangu niingize uume ule wa mwanaume kwenye uke wangu taratibu taratibu, nakuwa naingiza taratibu kama nakuna nazi vile. Sasa ninavyoingiza vile, na kuna maneno nakuwa namwambia bebi tulia, bebi taratibu, lazima nikuonyeshe mambo, unayajua mambo wewe, mimi ndo Amina bwana. Yani namwambia maneno mazuri ya kumfariji ili asiniache. Nikishamaliza pale ndo naanza kumkatikia. Basi pale ninavyomkatikia naye vile vile anakuwa ananikatikia, ndipo wote tunapofika kileleni.
Okay, niseme ni kushukuru kwa time dada mapenzi. Kwa wakati mwingine tena basi tutaweza kuwajuza malavidavi, mapenzi matamu, mashallah, tukiwa na wewe.